Eh? Mbona unasema hivyo?
Yaani mtu anakaa kama dogi.
Juu ya nini?
Anaulizanga maswali ya umbwakini. Like, sasa wewe.
Eh.
Unataka kupaka rangi?
Na unaona tayari mimi napaka rangi. Sasa hiyo ni swali ama ni jibu?
Na najua wewe ni marangi.
Anajua, si ati ajui. Sasa wao mtu amekosa by the way, mostly wale watu wengi wanakuwaga wanauliza maswali kama hiyo.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Wanakuanga wako idle.
Kazi yao tu ni kusumbua, maspirit, dead spirit.
Watu wamekufa lakini wanatembeaga tu kama marobot.
Dead people walking. Wanaitangwa dead people walking.
Dead people walking.
Ehe.
Sasa kazi yake tu ni kusumbua.
We.
Ukiwa tu uko kwa starehe yako na kunywa.
Mm.
Ati wewe umenyolewa aje? Sasa mambo ya kunyolewa na starehe yangu imetokea wapi? Si unaona hiyo ni ujinga.
Eh, ni mbwakini.
Yaani ufala kabisa ile, alafu
Hii hairstyle yako yu wabamba.
si kubamba wewe na wewe usiniulize maswali umbwaki ni hapa sababu.
We ni rasta quarter.
Na sasa unaona wewe naye ni ufala mwingine. Sielewi unauliza ati unauliza aje?
Ni Ati we ni rasta quarter.
Rasta quarter. Sasa mambo ya rasta quarter na mimi napaka rangi. Nini imekuleta by the way?
Sasa eh.
Unaona? Sasa mostly ndio nimekwambia.
Mhm.
Dere, huyu unajua ni dereva. Tunaenda wapi?
Mhm.
Tunaenda safari wapi?
Eh.
Githurai, si ndio?
Ehe.
Unaanza kumuuliza, hii gari inaenda Gedho?
Na unajua hizi gari ni za Gedho.
Ni za Gedho.
Ah,
Ukifika Gedho, unaanza kuuliza, hii gari inaenda Tao? Na imeandikwa vizuri hapo.
Tao.
Tao. Wapi? Tao wapi? Tao si Tao ni Tao tu. Kwani Tao kuna Tao gani unaenda?
Tao ni tao. Eh, ni kweli. Kweli.
Eh? Maswali za ujinga. Hizo maswali ni kama zile za kuuliza ati
Ruto anasimama 2027.
sasa hiyo ni gani?
Although kuna maswali inaitagwa rhetorical questions.
Ehe. Sasa.
Hizo ni maswali zenye unauliza lakini hau expect kujibiwa, ni swali haina jibu.
Like what?
Like for example, wewe, kumbe una paint. Like si expect uniambie una paint.
Oh yeah. Oh yeah, ni ile as in like, oh kumbe una paint.
Eh, unashika?
Namwambia, yes, of course. Hiyo iko sawa.
Eh.
Hiyo iko sawa. Lakini si kuja kunaanza kuniuliza maswali ya umbwaki ni hapa. Ati unapaka rangi? Kwani nafanya?
Sasa nikuulize, by mistake mtu mwenye hukunyoa akitoa kamoja kanywele.
Na yeye toa sababu mimi am not dead.
Eh.
Si niko live.
He.
Niko live sababu
Unampenga masharti kwanza before kunyoe.
si masharti, ni mtu amezoea hiyo kazi.
Mm. Oh, na ah, oh.
Sawa? So siendi kwa kinyozi yoyote. Mimi nafanya nanyolewa mahali nimetoka kunyolewa kutoka zama.
Uh-huh.
Sasa story kaa hizo haziwezi kuwa.
Ah, nice.
Nikaa kuniambia nimeanza safari na mbele kutakuwa na accident.
Kuna
Sasa wewe nikuulize, unaendanga safari ukijua kuna accident?
Kuna kitu Hapana. Kuna kitu moja najua na wanaume including me, tunakuwaga very loyal to our babas.
Unaendanga safari
Like ukienda ukute mse mwenye hukunyoa yuko, hata heri uende home.
Si unaishia? Kwa nini unaendaga?
Eh.
Unaendaga sababu ule hawa wase wengine.
Kuna mse fulani hukunyoa fiti.
Huo msee si ati kukunyoa fiti.
Eh.
Ni msee tu yani nyota yake imeng'aa.
Eh, kweli.
Sasa mtu ako na nyota imeng'ara.
Ukipata hayuko unaenda home.
Sasa si ni kumaanisha nyota yake siku hiyo imelala.
We.
Sasa si unaacha na unaona?
Mhm.
Umeshika?
Eh.
Sasa mostly story ya kunyoa achana na hiyo story. Mimi sikuwa naongelelea story ya kunyolewa.
So hii kazi mhm.
Mimi nilikuwa naongelelea, mimi si story na hii kazi wewe, umesikia?
Eh.
Hapa tunaongelelea dead person lakini you are alive.
Dead people walking.
Dead people walking.
Ah.
Umesikia?
Lakini hizo si ni mashaito wewe.
Si ni mashaito.
Ya, hizo ni mashetani bana. Utakuwaje ati unatembea na uli dead?
Wewe nikuulize, siku moja ushaona shetani? Kuna siku ushaona devil?
Na mbona unasema unatajaga shetani?
Kwa hivyo unataka kusema kunaga shetani nini?
Ha? Shetani
Mm.
Shetani si ni wewe tu.
Ala.
ndio unaleta ushetani sababu wewe unaleta ushetani, si ndio?
Ehe.
Unajua unaleta ushetani aje?
Ehe.
Unaanza kufanya vitu yenye hazifai, like kukunia kwa barabara, unatoa suruali, si ndio?
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa hiyo ndio inaitangwa ushaito. Lakini shetani mwenyewe hajaimuona, wanasemanga ako na pembe mbili.
Ehe.
Sasa pembe mbili, ndio pembe mbili. Ulimuona wapi? Si tuoneshe, utuambie shaito.
Nilimuona ako na pembe mbili. Oh, nani aliona shetani? Wacha hata shetani mwenye, kuna mtu ashaiona hata Mungu mwenyewe?
Lakini ukisema ushetani inamaanisha kuna shetani. Ndio maana mtu ako na ushetani.
Ushetani.
Kwa hivyo kunamaanisha kuna shetani.
Sasa wewe nikuulize, wazee usemanga kuna Illuminati. Illuminati, what is Illuminati? Mtu ukimuuliza nipatie njia ya kunionyesha hii kitu inafanyika ni Illuminati. What is that? Nionyeshe ndio hii. Illuminati ni hii kanisa. Hii kanisa inafanyanga Illuminati. Ule msanii ati ni Illuminati. Msanii anakuwa aje Illuminati? Mungu ndiye amempea kipawa aperform, si ndio?
Kipata do unaambiwa ni Illuminati.
Akipata do mnaanza kusema oh, ati ni Illuminati. Illuminati wapi? Eh?
I make sense.
I make sense sababu ni watu ndio wanakosi hizo vitu, umeona?
Kweli?
So the reality is, mtu akae kwa line ya, wacha kukaa, fagia kwako.
Kwa lane yake.
Wachana na kwa jirani bana. Umesikia?
Ndio hiyo.
Fagia kwako.
Ndio hiyo jomba.
Na naandikanga mpaka kwa nduthi. Sasa wewe kazi yako ni kushinda hapo. Saka unaona kaa wasee kaa wale wako pale. Unaona hao? Hao wasee maybe wako ama wako idle tu hapo.
Wako kazi. Ama wako jaba.
Si hata si jaba, hata wakuwa wako jaba. Stories hizo story wanabonga hapo ni stories zinawajenga ama ni stories zinabomoa. Lifestyle ya saa hii, watu wanakuja saa hii wanakuja na technology. Wao ushaanza kuambia mademu, mademu anavaa uchi. Wewe mwenyewe nyanya yako mama yako amevaa uchi. Na ilikuweko hata wakati wa Jesus. Jesus aliosha malaya. Malaya hana makosa, si hiyo ni job? Ama prostitute si kazi? Si anapigangwa kuni alafu analipwa?
Kwa hivyo unaweza piga malaya kuni.
Si hiyo ni mboka? Eh?
Unaweza piga malaya kuni.
Sijaimanga malaya.
Mbona?
Sijaimpiga, lakini mimi kuna mmoja ashaitaka kunipea na akaniambia ni free, nikamwambia siwezi fanya hiyo kitu.
Mbona ukakataa? Na ni kazi.
Nilikataa, ni kazi.
Si ni kazi tu ile ingine.
Kazi. Kama ile ingine. Nilikataa sababu si hiyo career sitaki hiyo kazi aina hiyo sababu haifai. Unaona? Naogopa Mungu sana, unaona? Lazima ukuwe unaheshimu God.
Lakini unajua umesema ati kazi ni kazi.
Lakini malaya ni kazi ndio. Lakini sasa si kuna wale watu wanafanyanga hiyo kazi ya kupigana kuni wanalipwa. Unampiga kuni unalipwa. Sasa huyo dem anajua watu wa hiyo career.
Na kuna mwanaume yenye upigana kuni analipwa? Ama ni madem tu upigwa kuni wanalipwa?
Ni machali pia wako analipwa, anapiga dem analipa chali ampige kuni, amtoe kutu. Amtoe kutu. Umeshika?
Nimenyita.
So career ya wasee wengi, Ndio umesikia wewe kaa kwa position
Yako.
yako, sawa? Lakini si kukaa kwa position ya mtu mwingine. Like unaona msee anaanza kukuuliza maswali ya upuzi. Ati unapaka rangi. Mbona unakunia? Unakunia wapi? Unakunia hapo? Eh? Unaona mtu anakunia kwa barabara? Imagine hata hawezi shughulika naye. Lakini unaona mtu normal kama mimi nifanye kitu kaa hiyo, watashinda hapo akiongea.
Hawezi.
Sawa, anasemanga huyo tumemzoea huyo anakunianga kwa barabara. So ni chizi.
Huo ni chizi.
Na chizi nikuulize, na wenye wako huko wanapewa madawa? Sababu
Na kuchizi ni ushetani.
chizi. Chizi si shaito. Inakuanga ni kitu inaitangwa confusion. Confusion. Unajua confusion? Kuconvince msee, unamwambia hii shop ni cosmetics, si salon. Lakini unatry kumconvince. Umeshika? Hiyo confusion ndio unapataga hao sasa ndio wanaitangwa, wanafaa kuitwa devil. Msee wa kudanganya mtu anamkoni pesa. Huyo anamkoni pesa huyo. Huyo hao sasa wako koni. Kukoni pesa hao ndio wanatumia mbinu za kishaito. Sababu mbinu za kishaito ni hizo. Lakini shetani hakuna mtu ashaimuona. Umeona?
Hakuna mtu anajua anakaa aje.
Hakuna mtu ashaiona shaito. Wengi wanasemanga shaito anakaa kama umbwa, mara ni mweusi. Na ukiwauliza na Mungu hawezi kuambia. Mbona wanaogopa kusema Mungu anakaa
Lakini si mimi huona watu wamechora Yesu. Yesu ukaa hivyo kweli?
Yesu. Huyo anachoranga si Yesu. Yesu si mzungu.
Ni mweusi.
Ni mtu. Yesu ni alikuwa tu kama mimi tu.
Mkenya.
Hata anaweza kuwa alikuwa Mkenya na ni Mluya. Anasema mara ni Mluya, mara ni Mkamba. Ule unakumbuka ule Yesu wa Tongole?
Eh, Tongaren.
Tongole.
Mm.
Sasa Yesu alikuwa hiyo design. Si ati kuna mtu aliona Yesu.
Sa before.
Hiyo unaona hiyo story ya kusema ati story ya Yesu.
Mhm.
Yesu alikuwa tu kama huyo wa Tongole. Sawa?
Mhm.
Akatokea na hiyo mbinu ya watu waokoke, wampende Yesu, wampende Mungu.
Eh. Mm. Mhm.
Yeye hakusema apendwe.
Mhm.
Watu ndio walianza kusema penda Yesu.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Na yeye Yesu hakusema mnipende. Yeye alisema nyinyi kujeni kwangu niwaokoe. Si ndio?
Mhm. Mm.
Mimi ni mtoto wa mwana wa Mungu.
Mm.
Lakini sasa wengi wanatumia hiyo jina vibaya.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Wanatumia hiyo jina ya Jesus Christ vibaya.
Mm.
Kuita Yesu kimandazi mandazi, Jesus Christ. Sasa siku hizi makanisa si kuombea watu wabarikiwe.
Mm.
Ni kunyang'anya watu, wanafanya business search.
So before tumalizie hii video, naona kwa nguo yako umeandika Kolondeng.
That is business. Kolondeng.
Sasa unaweza tuambia hii Kolondeng inamaanisha nini?
Sasa wewe ndashindanga nikiexplainia watu kolondeng ni nini?
Hata sio mimi, ni wenye wana watch.
Wenye wana watch.
Eh.
Umewaona wapi wakiwatch?
Wako hapa?
Wako hapo?
Mm.
Umewaona?
Yeah. Tuko live bro.
Umeona wangapi? Niko live.
Yeah.
Niko live wapi?
Wanauliza hii Kolondeng ni nini? Tuko TikTok.
Kolondeng ni nini?
Eh.
Situkutane huko kwa Yesu wa Tongole. Niwaambie kolondeng ni nini? Sikia. Tukutane huko kwa Yesu wa Tongoleni, si ndio?
Tongaren. Ehe.
Wananiitaga Mackenzie. Huko Shakahola.
Shakahola.
Shakahola, unajua acha nikwambie, watu wakienda Shakahola ni ujinga walikuwa wanafanya.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unajua, si ndio nakwambia confused.
Mm.
Be a man confused, yaani kuna watu huwa wanaconfusiwa.
Mm.
Mimi sasa naweza kuconvince.
Mm.
Eh?
Mhm.
Nikwambie fanya hivi, unaona ukitaka kuconvince wa Kenya, eh?
Mm. Mm.
Mahali pa kukojoa usiwaambie usikojoe hapa, andika kojoa hapa, waone hata kojoa.
Mm. Mhm. Mhm.
Hata mtoto sasa hivi ukimwambia hii ni rangi usishike, amwambie hii ni rangi shika.
Mm.
Sababu mostly unaona ukimkataza atataka kujua kwa nini baba alinikataza hii kitu.
Mm. Lazima aguze.
Lazima aguze. Sasa ndio nasikia msemo inasema mtoto akililia wembe mpati.
Mhm.
Ilitoka wapi?
Kwa Waswahili tu.
Waswahili tu.
Mm.
Mababu walikuwa wanasema kitu ya uongo. Si hao ndio walionanga Yesu.
Mm.
Walisemanga Yesu alikuja kupindua dunia. Alipindua dunia na wafalme wako wanataka hivyo.
We.
Umeshika?
Mhm.
Walipindua Yesu hiyo jina, na ndio unaona Muislamu na Mkristo wapendani. Kwa nini?